Wanawake na wamachinga, tumesema Mheshimiwa Rais amesema tushughulike na kundi la watoto. Watoto wa taifa hili ambao ni wadogo wanaishi mazingira magumu. Wengine ndio unawaona wako mtaani huko, tunapishana nao. Nini maana ya kuwa mtaani? Ni matokeo ya matatizo ya mifumo yetu ya malezi na makuzi huko majumbani kwetu. Wanakimbia huko wengine, hali ngumu ya maisha. Tunataka sasa wale wazazi wao ambaye wanaonekana na hali ngumu, kupitia mikakati kama hii ya maendeleo ya kundi la vijana na ujenzi wa masoko na vitu vingine tutakavyovibuni, na wenyewe naye wawe sehemu ya kupata hizo fursa ili watoto wao wasikimbie hali ngumu ya kiuchumi. Lakini watoto wengine wanakimbia kwa sababu ni yatima, wamedhulumiwa kila kitu chao. Tunataka tuwaone wale ambao wanawadhulumu hawa yatima na kuwasababishia matatizo magumu ya maisha, wanakimbilia mtaani. Hawa nao tunao. Lakini watoto wengine wanakimbia wanaenda mtaani kwa sababu ya ukatili unaofanywa huko. Tunataka tuje na mifumo imara ya kuhakikisha kila mtu anayepanga ukatili, kila mtu mwenye roho ya ukatili, jamii inakuwa imeshamulika, imeshaona huyu alivyo, huyu tabia yake huenda akaja akasababisha ukatili mapema. Tuje na ufuatiliaji huo. Kuna mikakati inaandaliwa kule. Leo tunakwenda kuijadili hii ya MTAKUWA, mpango kazi wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 mpaka 2022. Kwa uzoefu tulioupata tunaboreshaje ili tuende kwenye mpango unaofuata mwaka huu baada ya huu kwisha, ili lengo ni kwamba tuwe na mifumo inayogusa mpaka kwenye jamii. Kama tunaishia uongozi kwenye serikali ya kijiji na mtaa, kule kwenye nyumba kumi nini kinaendelea? Kuna watu gani tumewatayarisha waweze kuwa na uangalizi wa watoto wetu wamelelewa vipi? Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais hakuwa nyuma kuzindua program kubwa ya kitaifa ya malezi na makuzi ya watoto wa taifa hili. Tayari kuna nyumba 30 zimeshajengwa, 20 Dodoma na Dar es Salaam 10 zilikuwa za majaribio. Lakini tunakwenda nchi nzima. Na katika kwenda nchi nzima juu ya mipango ya malezi na makuzi ya watoto, tunahitaji wadau wa nchi hii wote waweko hapa. Na tulishaagiza kila mkoa ulete cluster ya wadau. Kwa mfano hawa wanaoshughulika na masuala ya ukatili, orodha yao kwa Mwanza nimepewa hapa, wako karibu 25. Sasa tunaanza kwenda kukaa na kuangalia kama tuna support hii mipango. Tumeanza kwa utafiti mzuri hapa, tumetengeneza na kituo cha malezi na makuzi ya watoto. Tuende vipi tena kwenye mikoa mingine, tuwe na vituo hivi vingi. Lakini malezi mazuri ya watoto yanatokea kwenye mikono ya wazazi wake huko nyumbani. Tusingopenda sana labda hii niwe ni ya kutwa tu. Tunataka turudi kule kwa wazazi, tukaangalie kuna tatizo gani mpaka wazazi wanafanya mambo fulani au jamii inafanya mambo fulani, watoto wanakimbilia mtaani. Sambamba na kuwaondoa hawa walio mtaani waende mahali sahihi, sambamba na hawa wanaozaliwa wapya ambao wanatakiwa walelewe kwenye vituo hivi, iwe ni vituo tu vya kutwa, wanarudi majumbani kwao baada ya wazazi wao kutoka kazini wakaendelee kuwalea watoto wao. Lakini kwa wale ambao wako mtaani, wanaoendelea wakishaondoka mtaani, wale wengine wasitoke kuja majumbani kwao wakaja mtaani. Tunataka tuweke mifumo itakayowafanya wadumu kuwa nyumbani, na ikibidi kwamba lazima aondoke nyumbani imeshindikana, basi tuwe na mifumo ambayo tayari tumeanza ya vituo, na akitoka kule asitoke kama mtoro, anakwenda kuingia mtaani, anatoka na rufaa yake kupitia ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, tunakuwa tunamjua imeshindikana, amejadiliwa kwenye hizi kamati za MTAKUWA, hamna uwezekano, anakwenda kama anavyopewa rufaa mtu mwingine yeyote kwenda kituo fulani, anafikia kwenye mikono salama. Hatuwezi kuendelea kuwaona hawa kwa sababu huwezi kupambana na ukimwi wakati mwingine unaendelea kushamiri mtaani. Huwezi kupambana na ukatili na ujambazi wakati kuna watu wengine wanafundishwa tabia mbovu kule mitaani. Huwezi kuendelea kukemea lishe duni, kuna watu wengine wako mtaani hawajui wanakula nini. Kwa hiyo hili ni tatizo mtambuka, tutalifanyia kazi. Ndio maana kwa maono hayo mmejenga na kituo hapa cha malezi na makuzi ya watoto, ili kina mama wanaokuja hapa, kama mlivyosema, nyumbani hana mtu wa kumwangalizia mtoto wake, anakuwepo hapa, anaangaliwa. Anapoondoka yule mama, anaondoka na mtoto wake, anakwenda huko nyumbani kwake, anaendelea na malezi yake.
Nukta TV,